Kubwa kutoka kwenu siku ya leo. Niende moja kwa moja kwenye kazi ambayo nimetumwa. Kazi yangu ni kutambulisha tukio la leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe ufafanuzi kuhusiana na tukio la leo. Programu atamizi ilianzishwa katika Chuo cha Elimu ya Biashara toka mwaka 2022, ambapo ililenga kuwapa uwezo wanafunzi waweze kujijenga kibunifu na waweze kulelea bunifu zao ili pale watakapokuwa wamehitimu waweze kupambana na changamoto ya ajira. Kwa hiyo toka mwaka 2022 tulikuwa na wanafunzi wa incubation season 1, walikuwa wanafunzi 6. Mwaka 2023 tuliweza kupata pia wanafunzi wengine 6 ambao walikuwa ni incubation season 2, ambapo chuo kiliweza kuwapatia seed fund kulingana na mwongozo tuliojiwekea. Chuo kiliwasaidia pia waweze kusajili bunifu zao. Baadhi pale tayari wameshasajili bunifu, na chuo kimewawezesha pia kutengeneza prototype. Tumeona pale wengine wametuonyesha mifano ya bunifu zao. Hizo zote ni juhudi za chuo kuwasaidia wanafunzi kuweza kuonyesha mambo hayo, lakini na wengine wameshaweza kuingia sokoni tayari kama tulivyoona, na wameanza kuingiza kipato. Kwa hiyo lengo la incubation program ya Chuo cha Elimu ya Biashara ilikuwa ni kuwasaidia wanafunzi waweze kukuza hivyo vipaji walivyonavyo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo incubation ya leo tumeifanya tofauti kidogo. Tumeendelea kuboresha baada ya kujifunza baadhi ya mambo ambayo tumeyaona kwa miaka ya nyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo tunakuwa na incubation lakini pamoja na career day. Tuliona kwamba elimu ni zaidi ya kuingia darasani, ni zaidi ya kufanya mitihani ambayo tumekuwa tukijikita nayo kwa muda mrefu, na ni zaidi ya vipaji vya kitaaluma. Tumegundua kwamba tuna upande wa pili wa vipaji ambavyo wanafunzi wanavyo tofauti na taaluma. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, leo utaweza kuona vipaji vya wanafunzi mbalimbali ambavyo tunaamini kwamba vipaji ni ajira. Kama vikiibuliwa na kulelewa vyema, vipaji vitawasaidia vijana wetu hawa waweze kutatua changamoto ya ajira ambayo tunaijua ni changamoto kubwa katika taifa letu. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, leo pia tutafurahi, tunatarajia kwamba utatufungulia pia msimu wa awamu ya tatu ya programu yetu atamizi ya biashara, na tumeona kwamba programu hizi zimekuwa ni jukwaa muhimu kwa wanafunzi wetu kuweza kuonyesha mawazo yao mapya, ufumbuzi wao, na wameweza kujijenga katika ulimwengu wa biashara tangu wakiwa vyuoni. Kwa hiyo nawapongeza pia wanafunzi wote mliojitolea katika programu hii, na kwamba tunatarajia mtapata mafanikio makubwa sana katika kushiriki katika hii programu. Na kwa kuwa leo tunatarajia kuzindua Incubation Season 3, naomba pia nitumie nafasi hii kuwasihi wanafunzi muendelee kujitokeza na kushiriki kwa wingi katika msimu huu wa incubation program awamu ya tatu ambayo rasmi itazinduliwa leo na Mheshimiwa mgeni rasmi. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, leo wanafunzi watapata fursa ya kujifunza mbinu na stadi mbalimbali kwa ajili ya kujijenga, namna ya kuajiriwa na katika fani mbalimbali ambazo tuna mwakilishi kutoka Shirika la Huduma za Ajira Tanzania ambaye ni ndugu Hussein.
ambapo tunatarajia atawafunza wanafunzi wetu mambo muhimu ambayo yatawajengea uwezo katika soko la ajira pamoja na ushindani wa ajira kwa ujumla. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia nafasi hii pia kuwahimiza wanafunzi wetu waendelee kutumia fursa ambayo inatolewa na Chuo cha Elimu ya Biashara na hasa katika kampasi yetu. Waendelee kujifunza kwa bidii, kutafuta maarifa na kuendelea kufanya ubunifu ambao utaweza kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu, itakiletea sifa nzuri chuo chetu, lakini pia itatuletea mabadiliko chanya katika ulimwengu wetu kwa ujumla. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana na naomba niishie.
Naitwa Salaganda Joseph, ni mwanafunzi wa CBE Dodoma Campus. Pia ni mwanafunzi ambaye nipo shahada ya kwanza ambaye sasa hivi naenda kumaliza mwezi wa 7. Mimi ni mmoja ya watu ambao wako katika hizi program za incubator. Pia ni mmoja wa mbunifu ambaye nimebuni bidhaa mbalimbali ambazo zinazotumika katika jamii. Kutokana na hii season ambayo imeanza sasa hivi hii ni season ya tatu tunaenda kufungua. Pia kutokana na hizo season ambazo wameziweka kama chuo, imeweza kuwasaidia vijana wengi katika chuo chetu kuweza kuwa wabunifu wa bidhaa mbalimbali pamoja na mawazo yao. Kutokana na hiyo situation, chuo kimefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu imeweza kuwafanya wanafunzi waweze kufikia malengo yao tofauti tofauti, japo hawajafika kiwango kile ambacho kinatakikana. Katika mafanikio ya kwanza chuo ambacho kimewezesha ni kuweza kuwainua vijana kutoka katika ubunifu ambao uliokuwa katika makaratasi kwenda katika ubunifu ambao uliokuwa asilia. Cha kwanza, wamewatambua wanafunzi ambao wenye ubunifu. Cha pili, wameweza kufanya hao wanafunzi kufungua makampuni, kampuni za partnership ambazo zimeshasajiliwa BRELA. Kama mimi mfano tayari nishafungua kampuni yangu ambayo tayari imeshasajiliwa BRELA, ambayo mimi inanisaidia wazo langu lio linajulikana. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Pia chuo kinafanya mkakati mkubwa sana wa kuweza kutukutanisha na wadau. Kama kimfano tukio kama la leo, hii inaweza kutuunganisha na wadau mbalimbali ambao ubunifu ambao umeifanya inaweza kukufanya wewe mwanafunzi usogee mbele kutokana na ile ubunifu wako ambao umeuweka. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, na hawajachoka chuo kutushika mkono, bado wanatupa fedha kwa ajili ya kuendeleza lile wazo. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na tunashukuru sana chuo cha CBE kimetulea mpaka sasa hivi tunaenda season ya tatu. Asante.
Mheshimiwa Neema Remigius Emmanuel, mkuu wa wilaya ya Kiteto na alumni mahiri kabisa wa chuo cha biashara CBE, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Emmanuel. Karibu tena Dodoma, wewe ni mwana Dodoma. Nimefurahi kuona, nimefurahi pia kwamba umeshiriki kwenye tukio hili. Profesa Kembo Bwana, mkurugenzi wa CBE campus ya Dodoma, ndugu Hussein, mwakilishi wa TAESA, dada yangu rafiki yangu Dr. Josephine Chap, meneja wa taaluma, utafiti na ushauri, ndugu Rais mwenye ara ndogo wa serikali ya wanachuo wa CBE, pamoja na heshima mawaziri wote nawaona hapa, tuwapigie makofi sana viongozi wetu. Tambua pia uwepo wa Mheshimiwa Spika kama yupo, ndugu wahadhiri, wafanyakazi na familia ya wana CBE kwa ujumla, teaching and non-teaching staff, mratibu wa programu atamizi Dr. Mtunguru, hongera sana kwa PhD. Mungu akubariki sana, tumpigie makofi mengi sana ushiriki. Waalikwa wenzangu, hususan wakuu wa shule na wanafunzi wenu, Ya CBE kipekee kabisa kabisa, washiriki wa program ya incubation kwa season 1 and 2 ambao mmeweza kushiriki, lakini pia wale wanaoshiriki kwa mwaka huu. Waheshimiwa rafiki zangu wanahabari, kiongozwa na media partner AFM, naona pia mko TBC, Azam, ITV, Mwananchi na kadhalika, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Msifu Yesu Kristo. Dodoma, Dodoma. Tukisema Dodoma tunasema fahari ya Watanzania. Dodoma. Na kwa kweli niliyoona leo hapa, nyinyi watu wa CBE mnazidi kuifaharisha Dodoma, hongereni sana. Ndugu mkurugenzi wa campus, mabibi na mabwana, awali nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kibali, lakini pia kutuwezesha kukusanyika katika siku mahususi ya ufunguzi wa awamu ya tatu ya programu atamizi, lakini pia na siku ya Career Day ya Chuo cha Biashara CBE. Na hapa mwanzo kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye ameniomba nifikishe udhuru kushindwa kushiriki yeye binafsi kwenye ufunguzi huu kutokana na mwingiliano majukumu mengine ya kazi ambayo yana uzito sawa na huu, lakini ameshindwa kuyafanya kuja hapa kwa sababu pia katika muda huu ambao mimi niko hapa kwa niaba yake, yeye anaendelea na majukumu mengine yenye sura kama hii na uzito kama huu. Kwa hiyo ameniomba nije nimwakilishe, lakini nimtolee udhuru, na kwa bahati amenipatia salamu mahususi ambazo naziwasilisha kwa sura ya hotuba ambayo naitoa hivi sasa. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa maelekezo kadhaa kwenye salamu zake, na nimejifunza pia mambo kadhaa kwa uwepo wangu hapa. Niwahakikishie pia kwamba nitamfikizia yale ambayo nimejifunza. Kwa hiyo la kwanza, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa anawashukuru sana Chuo cha Biashara CBE kwa kuendelea kutekeleza programu hizi za uatamizi kwa mwaka wa tatu sasa. Lakini kipekee anawashukuru zaidi kwa kumwalika yeye kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi. Na kama nilivyoongea, mimi najihisi ni mwenye bahati kwa niaba yake kushiriki kwenye programu hii na kufanya ufunguzi huo. Kwa hiyo amefurahi sana, anawapongeza sana na anawatakia heri na fanaka katika jambo hili. Jipigieni makofi mengi sana kwa jambo hili. Lakini jambo la pili, na akaniomba niliseme kwa sauti kubwa kabisa, programu ya uatamizi au incubation program ni jambo lenye umuhimu mkubwa sana kwa mustakabali wa vijana wetu wenye ubunifu kwa ujumla, lakini kimahususi kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Ni jambo lenye umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo anarejea hapa kuwapongeza, na kama nilivyoongea, baadhi nimeyaona, niliona ya mwaka juzi nilishiriki hapa, mwaka jana pia nilikuwepo, niliona vitu tofauti na vya mwaka juzi. Leo pia nimeona vitu vipya kabisa ambavyo pia mmevibuni, na kwa hakika ni vitu vya maana, ni vitu vya msingi, ni biashara kubwa. Hongereni sana sana sana, hongereni sana. Ndugu mkurugenzi wa campus, mabibi na mabwana, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, kwa uongozi wake mahiri na katika uongozi huo kutuonyesha njia katika mambo mengi. Na leo tunazungumzia sekta ya elimu. Njia anayotuonyesha kwenye sekta ya elimu ni njia pana sana na ni njia ambayo italipeleka taifa letu katika nchi ya ahadi. Pamoja na mambo mengi aliyoyafanya, ujenzi wa shule mpya za msingi zinazoanza zikiwa na madarasa ya awali.
Lakini upanuzi wa shule zile za zamani, kuziboresha, kuziimarisha na kuziongezea madarasa, matundu ya vyoo, maktaba na maabara. Ujenzi wa shule mpya za sekondari, shule za A level, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Na hapa mmeongea vizuri kwenye salamu za mkuu wa chuo kwamba programu ya elimu bila malipo imepelekea sasa fursa ya udahili kwenye vyuo vikuu na nafasi kuongezeka. Kabla ya programu hizi chuo kilikuwa kinadahili kwa wastani wanafunzi wasiozidi 2700, lakini sasa ambao chuo kimeongea kinadahili zaidi ya wanafunzi 4000, na uhitaji huo umepelekea chuo kione umuhimu wa kupanua campus, lakini kujenga campus zingine. Hebu tumpige makofi mengi sana rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Kwa hiyo ndugu wanafunzi, ndugu wanavyuo, ninadhani haya yanafanyika pia yanazalisha fursa. Kama kulikuwa kuna wanafunzi 2700 tuliowadahili huku nyuma, na leo baada ya elimu bure wameongezeka wanafunzi zaidi ya 1300, maanake hawa otherwise wangekosa nafasi ya kuwa hapa. Kwa kukosa nafasi ya kuwa hapa, pengine hizi bunifu tusingeziona. Kwa hiyo tunapompongeza rais kwa namna ambavyo anapanua sekta ya elimu na kuongeza fursa, tunasema kwa kumaanisha anastahili maua yake, tumpeni maua yake. Ningependa tufahamu kwamba malengo ya nchi yetu pamoja na mambo mengine ni kuwa na wahitimu ambao wameimarika katika kuleta mawazo bunifu yanayotekelezeka, ambayo pia yatasaidia pamoja na mambo mengine kupunguza tatizo la ajira kwa wasomi hapa nchini. Na katika hili, kwa hiyo nirejee hapa kuwapongeza CBE kwamba mmekuwa mara zote mfano wa kuigwa kuandaa programu atamizi kama hizi, na leo nimefarijika kuona baadhi ya hizo atamizi zimeanza kuwa kwenye platform kubwa ya kidunia. Jipigieni makofi mengi sana. Sasa nisitaka kurudia, kama nilivyosema, programu za nyuma nilishiriki. Najua huwa wanaanza vijana wengi, lakini kwa sababu mbalimbali wengine huwa wana drop out. Kulikuwa na vijana 6 mwaka 2022 ambao tuliona kazi zao, vivyo hivyo kwa mwaka 2023. Mategemeo yangu ni kwamba mwaka huu tutakuwa na vijana wengi zaidi ya hawa ambao tumeona leo, na nitumie pia nafasi hii kuhamasisha vijana mosi kuchukulia mambo haya kwa maanani. Lakini pili, muhimu sana kama una wazo kuliwasilisha kwa uongozi, kwa mratibu wetu Profesa Dr. Ndunguru, ili pia wakuingize katika programu hii, na kwa kweli hili likifanyika, ninadhani the sky is the limit. Lakini pia nipongeze kwamba katika programu za nyuma chuo kilikwenda extra mile, sio tu kuwapa nafasi vijana kuonyesha vipaji na kuwasaidia kwa kuwa mentorship, lakini zaidi ya hapo mlitoa pia seed funds, mlitoa fedha kama mtaji mbegu kwa vijana ambao walikuwa na mawazo ambayo yameiva ili waweze kuendeleza.